Leo nipo hapa kutajia wakati ambao ukiona mwenzako anafanya hichi, jua anakaribia kupigana na wewe. Yaani jua anakaribia kupigana. Ukishangaa umepigwa ngumi afu kujua kama anakaribia kupigwa, ni umeshindwa kuelewa. Alishakuonyesha ishara kwamba unaenda kupigana, lakini wewe ukawa hujaelewa, ndio maana ukabutuliwa. Ya kushtukizwa. Haya, ukimwona mtu anakufuata akiwa anapandisha sauti, "Wewe mwanangu! Mwanangu, usiweke mikono chini. Atakuwasha ngumi. Kaa stand by." Mtu akikupigia kelele afa anakufuata hivi, maana anataka apigane na wewe. Kwa hiyo kuwa stand by tayari. Nyingine, ukimwona mtu anaangalia nyuma na pembeni pembeni hivi, anataka akufumue afu watu wasione. Ndio maana yake. Umegombana na mtu afa anaondoka afa na kabla amekunja mikono kwa nyuma afa anaangalia huku anaangalia huku. Utapigwa ngumi baba. Nyingine, umekaa na mtu afu ghafla anaanza kupandisha suruali yake anaweka vizuri, ananyanyua mkanda hivi. Jombi, mtu ndo nataka aanze ngumi hivyo. Usichoelewa nini? Kunja ngumi mambo yaende, huwezi kimbia. Nyingine, mtu anakukwida hivi. Sasa unataka nini chengine cha kuambiwa? Na wewe ulivyo mjinga umeweka mikono chini. Haina shida, inakuja ngumi ya pua hivi. Yaani ukishakwidwa na wewe, shika mikono ndeneni. Maana hapo unaenda kupigana tu mzee. Yaani hiyo maana yake ni kupiga, yaani hapo ni kupigana tu ndio kilichobaki. Hakuna chengine kilichobaki.